Ile ile mwenyekiti. Kuna baadhi wamesafiri, wengine hawapo, kama wangapi, kama wawili hivi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa ninyi mmefanya uchaguzi, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kuongeza ufanisi na utendaji kazi, hasa katika kumtumikia Mungu. Kila mmoja ukiacha ile nafasi uliyo nayo, lakini zaidi ni kuongeza bidii katika kumtumikia Mungu bila kuchoka, bila kukata tamaa. Kiongozi anatakiwa kuwa mstari wa mbele, anatakiwa kuwa mfano kwa watu wengine. Ikiwa kuna jambo lolote linahusu idara yenu, ama ni maombi au ni programu yoyote ambayo mmeiandaa, ni lazima vijana mimi viongozi muwe mstari wa mbele, muwe mfano kwa wengine. Tumikieni nafasi yenu mliyo nayo kwa hekima na maarifa na bidii. Hakikisheni kwamba kitu unachokifanya kinaleta matunda na kinaleta faida. Kuna katibu msaidizi wa kwaya anaitwa nani? Irene Vincent, nadhani ni Luka. Katibu msaidizi, kwa sababu katibu ni yule yule katibu. Kwa hiyo mjue kwamba huduma amini uongozi ni kuwa mfano kwa wengine. Haitakiwi kiongozi kuonekana amechelewa katika huduma mnayotakiwa kuifanya sawa na wale anaowaongoza. Kiongozi ukiwa nyuma ya wale unaowaongoza, wale unaowaongoza watakuwa dhaifu zaidi, lakini hakuna kitu watajifunza kutoka kwako kipya. Kuhakikisha mnasimamia kila mmoja. Hawa makatibu ni watendaji kazi katika idara hizo au katika vitengo vyenu. Kwa hiyo ni lazima katibu awe active sana, kwa sababu shughuli nyingi za utendaji zinamtaka katibu afanye kazi. Kwa kuna katibu kwa kila sekta, kuna wenye viti, nini wasimamizi wa mambo yote katika hilo eneo, kuhakikisha kila mmoja anaenda katika nafasi yake vizuri. Kwa sababu kazi ya mwenyekiti ni kuangalia wale wote walioko chini yako wanafanyaje kazi. Makamu mwenyekiti wakisaidiana na mwenyekiti kuhakikisha kwamba idara inaenda vizuri na kila mmoja anatimiza majukumu yake sawa sawa. Katibu akifanya kazi na majukumu mbalimbali ya hilo eneo wakisaidizana na makamu wake. Kwa hiyo hakikisheni mnatengeneza maono, na wakati naangalia hapa niliona mliweka mipango ya mwaka, ikiwemo ni maono ya kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba, rafiki kwa rafiki, lakini kuwa na tamasha la Injili, maanake bonanza kwa miezi ijayo. Ndio tumeshaanza nusu ya pili ya mwaka 2025. Hakikisheni haya maono mliyoyaweka mnayofanyia kazi, isiishie tu kuyapanga yakaishia hapo. Wekeni utaratibu, wekeni mikakati, na huku mkiomba Mungu awape namna ya kufanya na wape namna ya kutekeleza haya mliyoyafanya. Lakini kila kijana awe na bidii ya kufanya kazi.
Kila kijana awe na bidii ya kufanya kazi. Basi nataka tuombee Mungu awape neema na Mungu awape nguvu ya kusimamia idara hii ya vijana, lakini isife. Ninyi viongozi wa kwaya, ikiwa kwaya vijana itakufa, basi wa kulaumiwa wa kwanza ni viongozi wa kwaya. Waombee vijana zaidi, kuombea na kuombea huduma ya uimbaji, kwa sababu ninyi mnasimamia sekta ya uimbaji, kuhakikisha ile kwaya au uimbaji wa vijana unaongezeka zaidi na unakuwa zaidi. Tengenezeni maono katika kuimba kwenu, mwombeni Mungu awape maarifa na maono mapya. Fanyeni vitu ambavyo vitaleta chachu katika kuimba kwenu. Wekeni utaratibu, fanyeni kitu ambacho kitaonekana kweli mnafanya kazi, mnafanya kazi. Ndio vile vijana mnaimba, kwa mfano, tuwaimbie hata nani, hata moja tu. Sio kwamba vijana si vijana mnaimba hamna hata sare hata moja. Yaani vijana mnaimba alafu hamna sare hata moja. Sawa, wengine ni wanafunzi, lakini tengenezeni kitu ambacho kitabebeka kwa urahisi, lakini iwe ni sare pia itakayo wafanya muonekane kwa habari ya uimbaji wenu. Basi wengine mtaendelea kuyapata, lakini mtaendelea kuyafanyia kazi. Naomba sasa tuombe. Tunaweza kupiga magoti. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya vijana hawa. Bwana Yesu, wamepiga magoti kwenye madhabahu hii, ikiwa ni kwamba unawapa majukumu ya kufanya katika idara hii. Hawa wanasimama kama viongozi kwa vijana wote katika nyumba hii, waliopo na watakaokuja. Wakati ambao umewapa neema hii ya kusimama katika wito huu na katika huduma hii, naomba Bwana Yesu uwapake mafuta, mpe hekima mwenyekiti wao, awe na maono, lakini Bwana Yesu yatakayoleta chachu na mabadiliko katika idara hii. Mpe hekima na maarifa, mpe kipawa, mpe neema zaidi kwa ajili ya kazi hii. Mfunulie mambo makubwa, lakini zaidi mpe kipawa, mpe kibali mbele za vijana na mbele za watu wote. Ninaomba Bwana Yesu kampe hekima na maarifa katika kuongoza kundi hili la vijana. Kinywa chake ukipake mafuta, mpe hekima katika kazi hii. Msaidie kiongozi, mwenyekiti, kama mwenyekiti wa vijana. Bwana Yesu mpe hekima na maarifa. Ni binti wakati mwingine anahitaji hekima yako na maarifa yako. Mpe neema ya kukucha zaidi, akupende wewe na kazi yako. Zaidi ya yote, mpake mafuta na kibali kwa vijana wote katika nyumba hii. Anapotenda kazi yake na kumsaidia mwenyekiti katika huduma hii ya vijana, msaidie, muongoze, mtie nguvu. Muondolee kila roho inaweza kumfanya kushindwa, kuchoka na kukata tamaa. Mwekee bidii ndani yake. Shetani asipate nafasi kwa maisha yake, bali Mungu kamuongoze na kumtia nguvu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya katibu na mleta kwako, mwezeshe, mtie nguvu anapotenda kazi kwa ajili ya idara hii ya vijana. Mpe mafunuo, lakini mpe nguvu zaidi na mwekee bidii ndani yake kwa ajili ya huduma hii ya ukatibu ndani ya idara ya vijana. Tie nguvu na kumwezesha, weka bidii ndani yake.
Ondoa mitego yote ya shetani juu yake na kila chochote kinachoweza kumzuia na kumfanya adhoofike na kushindwa kufanya kazi yako. Yesu msaidie na kumtia nguvu. Asante kwa ajili ya makamu mwenyekiti wa katibu wa vijana, inamfunika kwa damu yako. Pe kiu na hekima ndani yake na maarifa, ili zaidi weka bidii ndani yake. Chochote kinachoweza kusimama kumzuia kutimiza makusudi yako na mapenzi yako katika nyumba hii, katika madhabahu hii, hasa kwa idara hii ya vijana, Yesu muondolee, ukampe hekima na maarifa. Katika jina la Yesu mpake mafuta kwa ajili ya kazi hii. Asante kwa ajili ya mhasibu wa vijana, namleta kwako, mfunike kwa nguvu zako. Kazi hii inahitaji uaminifu unaotoka kwako. Pe uaminifu, pe hekima na maarifa zaidi katika kazi hii. Mwezeshe na kumtunza na kumlinda. Neema yako imfunike, shetani asipate nafasi ya kupiga vita maisha yake na hatimaye akashinda, bali Mungu mpe nguvu ya kushinda zaidi ya kushinda katika maisha yake. Mwongoze na kumpa hekima na maono zaidi katika sekta hii ya uhasibu. Asante kwa ajili ya mwenyekiti wa vijana wa kwaya vijana. Yesu anasimama kama mwenyekiti katika kwaya hii. Yesu, naomba umpe maono kusimamia kwaya. Chochote kinafanyika katika kwaya hii ya vijana, wewe Mungu ukianzishe kwake, ufanye mambo makubwa na mapya ndani yake, zaidi akutukuze na kukuabudu wewe. Msaidie kuongoza kwaya hii katika kicho chako na hekima yako. Maarifa yako yatawale ndani yake, ukamwongoze na kumtia nguvu katika huduma hii ya uimbaji. Bwana Yesu anapoongoza vijana wengine wote kwa kutukuza na kukuimbia, Yesu mpe maarifa na mpe kibali katika maneno yake, mpe kibali katika wito na katika ngazi hii ya kuongoza vijana, hasa katika sekta ya kukutukuza na kukuimbia wewe. Asante Bwana Yesu kwa hekima na maarifa. Asante kwa kumpa nguvu katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya katibu wa kwaya, namleta kwako, ni mtendaji mkuu katika kwaya ya vijana. Naomba Bwana Yesu msaidie kwa hekima, maarifa na ufahamu mwema. Yesu Kristo, kila chochote anafanya mtie nguvu, mpe kibali mbele zako na mbele za watu wote, vijana wote, ili Mungu kwaya hii na huduma hii ya uimbaji iendelee na kuongezeka zaidi, na maarifa yako yapande na kuongezeka zaidi katika maisha yake. Yesu, asante kwa sababu unamwezesha na kutia nguvu. Vijana wote hawa wa vijana na viongozi wa vijana wote nawaleta kwako, naomba wafunike kwa nguvu zako, damu yako ya thamani iwe juu yao. Chochote watakachofanya waongoze wewe Mungu, kama walivyopiga magoti kwa madhabahu haya, ule moto wa haya madhabahu uwe ndani yao. Chochote Mungu watakachofanya, wasikie sauti na moto wa Roho Mtakatifu ukiwaka ndani yao, kwa ajili ya maabudu, kwa ajili ya kukutukuza, kwa ajili ya kukuimbia, lakini kwa ajili ya idara hii kuongezeka na kupanda juu zaidi katika maisha yao. Asante Yesu na kutukuza kwa ajili ya vijana hawa na kwa ajili ya viongozi hawa vijana. Pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki. Naomba tusimame. Tendeni kazi ya Mungu sawa sawa na Mungu alivyowaita. Kila mmoja ajue kwamba hii kazi ni ya kwake na hii huduma ni yake. Usipoifanya kwa bidii, Mungu atakudai kwamba nilikupa nafasi ya kuongoza vijana au nilikupa nafasi ya kuongoza eneo fulani, lakini halijaenda sawa. Mungu atakudai, na ila sikudai, fanya kazi kwa bidii ukijua kwamba Mungu amekupa ili umtumikie kwa nafasi hii, kwa wakati huu ukiwa katika hii nafasi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Tuwapigie makofi vijana.
Naomba vijana watoto wale watoto wa Sunday.